Lengo la ziara hii pamoja na viongozi wenzangu wa wizara, tunatembelea kuona utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Lakini lengo la pili, tunakaa na viongozi wenzetu wanaotoa huduma hizi katika hospitali hizi kujadiliana changamoto ambazo zipo. Na la tatu, kwa pamoja tunakaa pamoja na wao na kuweza kuangalia changamoto hizi tunazitatua vipi. Kwa katika ziara yangu hii ya leo hapa katika hospitali hii ya mkoa wa Temeke, kwanza utoaji wa huduma nimeridhika, utoaji wa huduma ni mzuri sana. Nimetembelea maeneo mbalimbali kuangalia utoaji wa huduma, lakini la pili pia nimezungumza na wananchi. Nimezungumza na wananchi na nimewaambia wanieleze kwa uwazi yapi ambayo wanayafurahia na yapi ambayo hawayafurahii. Kwa ujumla wananchi wameridhika. Yako maeneo machache tu ambayo wananchi walisema tuweze kuboresha, likiwepo eneo la kusubiri matokeo ya vipimo vyao vya damu. Walisema pale panachukua muda kidogo. Lakini liko eneo lingine ambalo wamelizungumzia, swala la gharama za matibabu. Tumewapa majibu wananchi katika maeneo hayo. La kwanza, wananchi ambacho tumewaelezea lile eneo wanalosubiria pale vipimo, tumeongea na uongozi wabadilishe utaratibu. Mwananchi akishatoa kipimo chake asikae pale, kwa sababu utaratibu sasa hivi vipimo vyote majibu yake yanapelekwa kwa njia ya kompyuta. Kwa hiyo daktari atayaona pale ambapo mwananchi ameonwa. Kwa hiyo itapunguza sana usumbufu kwa wananchi kukaa pale. Lakini la pili ambazo tumewaeleza, eneo lile ambalo wananchi wanakaa waendelee kupewa elimu, ajue muda ambao akitoa kipimo chake, muda gani majibu yataweza kupatikana ili aende kwa daktari wake. Swala la gharama za matibabu, gharama zetu kuna njia mbili za kuzungumza kwamba ni za ghali ama sio za ghali. Lakini leo kama utawapata wananchi ambao wana bima ya afya, hawatazungumzia swala la gharama kuwa kubwa. Lakini mwananchi anayetoa fedha mfukoni anaona zile gharama ni kubwa. Ni jambo tumelisikia, lakini mwarobaini wake mkubwa ni sheria ya bima ya afya ambayo Mheshimiwa Rais ameisaini. Wananchi watakapoingia huku tutaweza kuhakikisha kwamba yani zile gharama hawataziona ni kubwa. Lakini yale maeneo ambayo gharama zake ni kubwa, tayari tushaanza michakato kuweza kuona kwamba tunafanya uhaweni vipi kwa wananchi. Swala lingine ambalo tunalizungumzia katika swala la gharama hizi, serikali imeweka utaratibu kwamba mwananchi ambaye hana uwezo, kuna utaratibu mwananchi anatakiwa apewe huduma. Tunacho kitengo cha ustawi wa jamii, mwananchi atahojiwa, ataonekana hana uwezo, atapata. Kiufupi, hakuna mwananchi yoyote anayetakiwa kuzuiwa kupata huduma kwa sababu hana fedha. Hayo sio malengo ya serikali, kwa sababu serikali wajibu wake kupitia Wizara ya Afya ni kutoa huduma kwa wananchi. Lakini sambamba na hilo ni swala pia hili la uzuiaji wa mwananchi anapokuwa amefariki. Serikali kupitia Wizara ya Afya imeshatoa mwongozo ulioko wazi kabisa kwamba mtu anapopoteza maisha yake na hakuwa na fedha, mwongozo ule utumike kwa ajili ya kuwapa ndugu waende wakastiri. Lakini Mheshimiwa Waziri juzi akiwa Tabora amesisitiza sana na kuliongea hili. Ninafahamu hospitali zetu wameanza kufanyia kazi haya maelekezo ya viongozi, lakini mimi nasisitiza si vyema na sio busara kuzuia mwili wa mwananchi ambaye ameshatangulia mbele ya haki. Tutumie miongozo na tutumie taratibu na maelekezo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wapendwa hawa. Kama anadaiwa, taratibu zionekane, achukue mwili wake wakastiri, alafu taratibu nyingine za wananchi kwa ajili ya kuja kulipa malipo yale yataendelea. Lakini naomba nitoe wito kwa wananchi. Wito kwa wananchi ni kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza sana katika sekta ya afya katika maeneo mbalimbali. Niombe wananchi watumie huduma hizi. Kwanza kabisa watumie kufuata maelekezo yanayopewa na wataalamu wa afya, kujikinga kuto kupata magonjwa. Hii ndio iwe silaha ya kwanza. Tusifurahie kwenda hospitali kwa ajili ya tiba, magonjwa mengi yanazuilika. Kwa hiyo tujitahidi kufuata maelekezo yale ambayo yanayotolewa, na wale ambao wanajisikia wana dalili wawahi hospitali, kwa sababu ukiwahi hospitali ugonjwa ukifahamika mapema utaweza kuweza kutibiwa. Kwa hiyo niwaombe sana na kuwasihi wananchi watumie huduma hizi za afya ambazo zipo kila mahali, kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, za mkoa mpaka za taifa. Wito kwa wananchi, kwa watumishi wenzangu wa afya ambao tunafanya kazi, kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri wanayofanya. Wanajitolea sana, wanafanya kazi kwa moyo usiku na mchana.
Kwa kujitolea kuwahudumia wananchi. Nawapongeza sana kwa hili, na serikali inawajali, na ndio maana tunaendelea kuboresha maslahi yao.
Dr. Joseph Gaspar Kimaro ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kwa kweli tumeipokea kwa mikono miwili ziara ya mtendaji mkuu wa Wizara ya Afya, katibu mkuu wetu Shekalaghe amekuja kutembelea kuweza kuona namna gani huduma zinatolewa katika kituo chetu. Kama mnavyofahamu, wajibu wa serikali ni kutoa huduma na wajibu wetu sisi kama kituo kilichoko chini ya serikali ni kutoa huduma za afya. Katika ziara yake ameweza kutembelea maeneo mbalimbali ya huduma ambazo tunazitoa hapa, mojawapo ikiwa ni eneo la dialysis. Pia aliweza kwenda kuona eneo la maabara kubwa na ya kisasa kabisa, lakini pia ametembelea maeneo yetu mbalimbali ambayo tunaandaa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma ikiwemo ushonaji, sabuni. Lakini ameongea na wagonjwa pamoja na ndugu wa wagonjwa katika maeneo haya yote, na mengi aliyoongea na wagonjwa mmeweza kuyasikia. Kwa hiyo kikubwa ameweza kuridhishwa na huduma alizoziona na kuzisikia kutoka kwa wagonjwa, na sisi tunasema tu baada ya ziara hii tutaenda kuboresha zaidi katika maeneo ambayo katibu mkuu ametuelekeza, eneo la kuzuia watu wasilalamike, kuwasaidia watu wasilalamike, lakini eneo la kutoa elimu kwa watumishi walioko katika vituo vya chini ili kuweza kuboresha zaidi huduma za afya kule ngazi za chini, kupunguza msongamano ambao unaonekana hapa Temeke. Hilo ni jambo ambalo pia Mheshimiwa Katibu Mkuu ameweza kuliona. Mheshimiwa Katibu Mkuu amezungumzia na kutoa rai kuhusiana na swala la maiti kuzuiwa. Katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke tuna utaratibu mzuri sana wa kushughulikia masuala ya marehemu ambao wanakuwa bado hawajalipiwa gharama zao za matibabu, kwa sababu tunafahamu kwa uwazi kabisa tukijiweka katika nafasi yake yule aliyefiwa halafu unazuia tena maiti yake, ni jambo ambalo kiuhalisia halikubaliki na wala halipendezi kibinadamu. Kwa hiyo sisi tumeweka utaratibu mzuri na ambapo hakuna maiti hata moja ya mwenzetu aliyefariki akiwa anadaiwa ambayo imewahi kuzuiwa baada ya serikali kuweza kutoa maelekezo haya. Kwa hiyo sisi tunafuata sana maelekezo. Lakini kingine nizungumzie swala la watu kupata matibabu kwa kutoa fedha kutoka mfukoni. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ugonjwa hakuna mtu anayejipangia kuugua. Ugonjwa unakuja kama ajali na ni mtihani. Kwa hiyo ukipata ajali, si wakati wote utakuwa na fedha za kujitibu. Maanake nini? Maanake sisi cha kwanza kabisa tuzuie kuugua kama alivyosema mheshimiwa, kwa kujitahidi kuepuka vitu vyote ambavyo vinaweza vikachangia kuugua bila sababu ya msingi. Tabia za maisha labda ya kutokufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie afya ili tujiepushe na magonjwa yanayozuilika. Lakini la pili, tuhakikishe sasa, natoa rai yangu kwa wananchi wenzangu kwamba tuhakikishe tuna bima za afya. Bima ya afya itakusaidia unapopata ugonjwa sasa huu kama nilivyosema ni ajali, unapata huduma bila kuwaza kama mfukoni una shilingi ngapi. Lakini kwa sasa hivi kama mlivyoweza kuona takwimu zetu, 80% wanaokuja kutibiwa hapa Temeke hospitali wanatumia fedha kutoka mfukoni. Maanake nini? Maanake ni kwamba yule ambaye hana fedha au huyu asingekuwa na hiyo fedha asingekuja kupata huduma, na pengine ingeweza kupelekea changamoto kwake na kwa familia yake. Kwa hiyo ni vyema tukawa na bima, na vifurushi vya bima vipo vyenye bei nafuu kutoka mashirika mbalimbali ya bima, lakini shirika la serikali ni NHIF na wana vifurushi vizuri kabisa ambavyo vinawasaidia wananchi kupata huduma za afya. Kwa hiyo hiyo ni rai yangu, kila mtu awe na bima.
Kama vile ambavyo kila mwenye gari naye ana bima ili chombo chake cha moto kipata ajali basi aweze kupata compensation.